Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko store. Mashaallah, alhamdulillah. Hii store unavyoiona, hii ni store ya asali. Umeona? Hii ni store ya asali. Kwa asali, mafuta ya nyonyo, mafuta ya ufuta, ile simsim inaitwa. Na hapa tuko tunapakia mafuta ya ngaka. Hayo unayoona mekundu haya, mafuta ya ngaka. Video clip zilizotangulia tulielezea namna ya kuyatengeneza. Umeona sasa hapa tulishatengeneza, tushaloweka, ishakuwa tayari. Sasa ndio Sheikh Dr. Mashak yuko anapakia hapo kama unavyomuona. Mashaallah, alhamdulillah. Alafu haya yanayofuata haya ambayo ndani yake yana mwiko, tuko tunakoroga haya. Haya ndio mafuta ya mti mkuu, ambao baada ya kupakia haya mafuta ya ngaka inafuata mafuta ya mti mkuu kuyapakia nayo, ambao ni mazuri sana kwa matibabu mbalimbali. Umeona? Labda kwa ufupi nianze kuelezea haya mafuta ya ngaka kwa wale ambao wanaotatizika na matatizo mbalimbali. Kwa mfano, kwa wale wanaotatizika na chuma_ulete, wewe ukiwa unasumbuliwa na chuma_ulete usipate tabu. Chukua mafuta ya ngaka unajipakaa kidogo mikononi, kwenye viganja vya mikono, alafu na usoni, yani kama vile unaibiaibia, yani unapaka kwa kuibiaibia. Umeona? Alafu baada hapo unaenda kwenye shughuli zako, kama ni ofisini, kama ni kibaruani, kama ni sokoni. Sasa yule ambaye ana michezo hiyo kwamba anakuja na pesa ameshaitilia vidubwasha vyake, ili kwamba wewe akikupa ile pesa ukamuuzia kitu au ukampa chenji, pesa zako zinakuwa zinatoka kwake, zinatoka kwako zinaenda kwake. Basi ukikuwa umejipakaa mafuta ya ngaka, ni kwamba pesa za yule muhusika aliyefanya hiyo michezo ya chuma_ulete zinakuwa zinatoka kwake zinakuja kwako, yani inakuwa vice versa. Umeona? Yani yeye amefanya kwa ajili ya kukukomoa, alafu anajikuta yeye ndio amejikomoa zaidi. Umeshaona? Fanya hivyo, alafu utakuja kunipa mrejesho, utakuja kunipa majibu. Hii ni mujarabu 100%, kwa sababu tushawapa watu walikuwa wanasumbuliwa na hiyo tatizo la chuma_ulete, wamefanya mpaka wale watu walikuwa wanafanyia chuma_ulete wamehama hayo maeneo, wamekimbia. Wameona sasa hii ni hatari. Hata zile pesa ambazo wamekusanya, biashara ambazo wao walizokuwa wakifanya, wanaona zinazidi kudorora na kudidimia, hali ya kuwa mwanzo walikuwa wanaenda vizuri. Kwa mtu yeyote anakufanyia chuma_ulete, kwa wale mnaofanyia chuma_ulete, wewe tumia mafuta ya ngaka, unakuwa unajipaka tu viganja vya mikono pamoja na usoni, ile kwa kulashia lashia. Mashaallah, alhamdulillah. Utakuja kufurahi mwenyewe. Alafu pia kwa wale wenye kutatizika na matatizo ya ganzi, ni nzuri sana kwa matibabu ya ganzi, ni mujarabu. Ukisikia mujarabu ni kitu ambacho kimefanyiwa utafiti, uchunguzi, kikatoa majibu sahihi, yani yale ya moja kwa moja. Kwa wewe huko uliko unaotatizika na ganzi, kwa sababu mtu mwingine anavaa viatu anatembea, alafu kumbe viatu anajikuta ameviacha, alafu yeye bado anaendelea na safari, anaendelea kutembea kutokana na ile ganzi inayomsumbua. Basi ukitumia mafuta ya ngaka, hiyo hali inaondoka. Na vile vile kwa wale wenye kutatizika na tatizo la kupooza kiharusi, ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi, na pia hapo nitoe angalizo kwa mtu yote aliyepata tatizo la kupooza, yani kiharusi, halafu akatumia matibabu akapona, akawa yuko vizuri, yani ushauri naotoa, asije akatumia nyama ya kondoo, yani asije kula nyama ya kondoo hata siku moja. Ikitokea amekula nyama ya kondoo, ni kwamba ile stroke, kule kupooza kutarudi kwa kasi ya hali ya juu. Kwa huo ndio ushauri wangu kwa yeyote aliyewahi kupata tatizo la kupooza, basi asije kutumia nyama ya kondoo. Kwa hata akienda sehemu awe anauliza hii ni nyama ya nini. Umeona?
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Kulinda afya yake na kuhifadhi hiyo afya yake, sababu huu ulimwengu tunaoishi maradhi yamekuwa ni hatari sana. Maradhi yanaingia kirahisi, kutoka ni vigumu sana. Alafu pia maradhi yamekuwa yanatibika kwa gharama kubwa sana, na pia huwezi kuacha kujitibia kwa sababu eti nani gharama ni kubwa. Afya bana ndio msingi wa mambo yote. Afya yako ikiwa dhaifu, ni kwamba hata mambo yako mengi yatadolola. Kwa maana ndio nakushauri na kukusisitiza utumie mafuta ya ngaka kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Na pia na kwa wale wenye kusumbuka na ule uchovu wa ndani ya mwili, tatoa mfano. Kuna kipindi niliwahi kusafiri miezi 6 mfululizo. Yaani bi maana natoka labda mkoa huu naenda mkoa huu, natoka labda Nairobi naenda Mombasa, natoka Mombasa niko Dar es Salaam, natoka Dar es Salaam niko Kigoma, natoka Kigoma niko Mwanza, natoka Mwanza niko Morogoro, natoka Morogoro niko napata Makambako, natoka Makambako naenda Dodoma, natoka Dodoma na mara niko Tabora. Yaani namna hiyo. Lakini mzunguko huu ulikuwa ni wa kimatibabu. Sasa nikajikuta nimefululiza muda wa miezi 6 mfululizo. Sasa nikaona ngoja kwanza nipumzike. Kule kupumzika ni kwamba nilipata ule uchovu wa ile mbilinge mbilinge ya zile safari, mpaka mwili wenyewe nikausikia umetikisika kwamba hapa sasa mwili wangu umetikisika. Kwa hiyo ikabidi sasa ili kuweka sawa kwenye upande wa kimatibabu nilibidi nitumie kitunguu saumu, nikatumia na tangawizi. Hivyo nitumia kwa kutafuna. Alafu kwa upande wa kukoga na kujichua, kujipaka, nitumia mafuta ya ngaka. Alhamdulillah. Ilichukua siku chache sana, ndani ya siku 3 nilikuwa niko vizuri, afya yangu ikawa imerudi vizuri, uchovu wote ukawa umeondoka na nikaendelea na safari kama kawaida. Kwa hiyo hii na shauri sana sasa madereva ambao unakuta wana misafara mirefu, wengine wanaenda Kongo, wengine Malawi, wengine Mozambiki na wengine sehemu mbalimbali. Umeona? Utakuta sana wanakaa muda mrefu katika hizo safari zao. Kwa hiyo uchovu mara nyingi wanakuwa nao mwingi, yani wa ndani ya mwili. Na wale ambao wanasafiri kibiashara huku na huku na huku pia huwa wana hilo tatizo linawatokea. Yaani anakuwa na uchovu fulani ule wa ndani ya mwili ambao hata ukienda hospitalini ukifanyiwa vipimo hauonekani kama una tatizo, lakini au ka uchovu kapo ndani na kanasumbua sana. Kwa hiyo nakushaurini mtumie mafuta ya ngaka. Kwa huo utaratibu nielekeza, unachukua kitunguu saumu punje kama 2 au 3, unachukua na tangawizi, unasafisha vizuri, unakatakata vipande vidogo vidogo, unatafuna. Kama huwezi kutafuna kwa njia hiyo, unaweza kutumia hata kwa kuongezea karanga au korosho ili ipatikane ka ladha fulani, au kachukua tende au kachukua ndizi ili utafune kwa kuna ka utamu fulani, kwa sababu kitunguu saumu ni kikali pia na tangawizi ni kali. Sasa ili kidogo upunguze ule ukali, unaweza kutumia kwa njia hiyo kupoza kwa kutumia vitu mojawapo tajwa hapo, au ukavitumia tu vyote. Lengo na makusudio uweze kutafuna iweze kusambaa mwilini vizuri. Alafu mafuta ya ngaka utakuwa unatia katika maji moto au maji vuguvugu, unayakoga, inakuingia tena mwilini vizuri kupitia vinyeleo. Alafu baada ya hapo unajipakaa au mtu anakupakaa, kama ni mkeo anakuchua vizuri kabisa. Oh, ikichukua siku nyingi sana, siku 3, ndio tatizo limeondoka mazima. Na hata kwa wale mlio paralyze au ambao mnasumbuliwa na ganzi sugu, hebu tumia njia hii. Mkeo achukue maji moto, atie mafuta ya ngaka, anaweza kutia pia na unga wa ngaka, Alafu akakupeleka bafuni akakukogesha. Baada ya kukogesha, akishatoka kule anachukua ima nani ngaka kidogo akatia kwenye maji moto, alafu na mafuta ya ngaka atie mle, akukande mwili mzima kwa kutumia taulo. Akukande, akisha kukanda, akishamaliza hapo ndio achukue mafuta ya ngaka akufanyie massage. Sasa kwa kuwa ni makali anaweza kuyapoza kidogo, akatia mafuta ya nyonyo, yani ili ipatikane nani kuwa kidogo ambapo uweze kuvumilia, kwa sababu ni makali, sio masiala. Kusikia makali makali kweli kweli, kwa sababu mara nyingi sisi tunatumia kuwatolea majini. Yaani yule jini aliyeshindikana mara nyingi tunamtwanga na mafuta ya ngaka, tukimpaka tu ye mwenyewe. Kuna baadhi ya maeneo kwenye utosi hapa tukimpaka, au kwenye uso au kwenye nyayo au kwenye viganja vya mikono, ye mwenyewe ananyosha mikono, anaaga, anasema si hapa siwezi kukaa tena kwa sababu nimeunguzwa na nini. Na pia wakati mwingine huwa tunatumia ile kiapo kuwaapiza, aksamtu alaikum ayatu harih alladhi ta'rudhu ala fulani ibn fulani billahi alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Hiyo tunaipiga mara 18. Sasa unaipiga mara 18 hali ya kuwa una maji alafu ndani yake umetia mafuta ya ngaka. Akishamaliza hapo unampa anakunywa, afu anajipakaa usoni pamoja na mikononi, kuanzia kwenye vifundo vya mikono mpaka huku kiganjani. Kama ataweza kuoga pia anaweza kutumia na kuoga. Sasa akishafanya tu hivyo, yeye mwenyewe mgonjwa anakupa habari, anasema nimeona kitu kimeungua, yani imebakia mifupa kwa kufanya hivyo. Ni hatari sana sana, sio kidogo sana. Kwa ni mafuta ambayo matibabu yake ni makubwa sana, na pia atakuwa anatoa video clip mbalimbali kuyaelezea namna ya matumizi yake, namna ya matibabu yake na vipi anafanya kazi. Umeona? Kwa leo niishilizie hapa. Kwa vipindi vijavyo pia taendelea kutoa faida zake na matumizi yake. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.